Watu wangu mkoaje? Huyu jamaa aka apply ye mwenyewe. For some reason alikuwa amechanuka. Alisikiaga watu pewa visa za kole na unaweza kuja Amerika, na ukiapply kuna process utang'ang'ana nayo mpaka upate visa. Hey, huyu jamaa alimaliza high school. Kumaliza high school, randomly akaanza tu kusearch universities za Amerika na akapata nyingi sana. Na one of those alipata, aliamua kuchagua mahali panaitwa Chicago. Reason, alikuwa anapenda Chicago Bulls. Yeye akasema, si Chicago Bulls, mi huvaa t-shirt yao nilibuy kwa mtushi, huko ndio nina apply shule. Yeye akatafuta shule za Chicago, lakini kitu hakucheki kama ametafuta Chicago Ocha ama Chicago huko kwa city ama alitafuta area gani. But jamaa aliapply shule ka tatu nne hivi, na truly akapigiwa reply. Kupigiwa reply, akafanya mambo mingi kadhaa zenye zinafaa kufanywa. Akaongea na budake, akamwambia buda, nimeitwa shule. Budake hakuwa mdosi, but alisema kaa itabidi tuchange Amerika na kijana yangu umechanuka. Nani alikufunza hizi zote? Mi nilisikia tu watu wa shule wakisema watu huenda Amerika, una apply, mi nikajua system, niliambiwa tu na watu shule. Buda akasema sawa, wewe tung'ang'ane kidogo. Wamecheza kama wao, amefanya kitu inaitwa TOEFL, Test of English as a Foreign Language. Sijui kama bado watu ichapa. Na akafanya kitu inaitwa SAT na akapita vizuri. Akatumiwa I-20 eventually. I-20 kutumiwa, akacheza tu kama yeye, si mambo na mapassport, mambo na hii ile nini. Ilikuwa ni kitambo. System ilikuwa easy kidogo, hata PP ilikuwa bado lazima uhongane pale ndio usaidike. But bora unaka kitu. Passport unaenda unapewa ikiwa moto imetoka kwa printer. Umeapply lakini kabla hata utoke hapo inatoka ikiwa moto kwa straight from the printer. Bora umepeana kakitu. Akacheza kaye kaye kaye, ikafika time ya kwenda embassy. Alinyimwa day one, lakini aka apply tena, akatafuta interview tena. Mara ya pili, pap, alipata visa yake. Kachangiwa pale teketeke na akaambiwa kwa heri ya kuonana, ndege ndio hiyo mpaka Chicago. Chicago amefika shule, hajui Mkenya. Kufika shule hakuwa anafika, amefika city airport huko. Kufika airport, ha, watu wangu, anapanda taxi. Taxi ilimpeleka karibu 2 hours. Ilikula karibu pocket money yake yote. Kafika shule, kuna pale unangojewa shule. Juu alisema naenda kuishi wapi? Shule. Amechangiwa doo ya first semester. Amefika shule. Shule amepewa dorm orientation hapa pale. Kitu alipata ni different. Ye alidhania atakutana na Wakenya wa Kenya. Asa lala, hata Waafrika wa huku weusi hakuona. Kulikuwa tu na kaa mmoja mwenye anamuona pale amepita na hamuoni tena. Alikuwa maybe hata ni mfanyikazi wa shule. Kumbe jamaa alienda ocha za huko. Huko ndani. Huko ndani. Chicago huko ndani, huko kwa ocha, huko ndani. Ili take 2 hours kutoka airport kuenda shule. Akuta ni ka shule fulani ka university kadogo tu. Watu pale kila mtu ni mweupe.
Kila mtu ana gari. Watoto ni wa farmers, wengine ni wa nini, wameishia. Yani alikuta he's just but a stranger. Huyu jamaa alikuwa akisema day one alikaa karibu 28 hours bila kukula anything. Alikaa kwa dom, anashindwa, hakuna watu, student hawajarudi kutoka home juu kulikuwa bado hako amefungua, yeye amefika mapema. Alisema hizo wiki 2 isipokuwa ni madem fulani walikuwa wamekaa sijui mambo ya church church huko, wakamsaidia akaenda kuonyeshwa McDonald ni wapi. Huyo dem mzungu akamuonyesha McD, wakamuonyesha around, na sio hiyo shule walikuwa wamekaa hiyo shule, I think camping camping hivi. Manze yule jamaa aliachwa kwa madormitory, kwa mahousing za shule zile za gorofa, ako karibu 7th floor. Ameachanishwa hapo, amechapwa orientation nini, akaambiwa any other orientation utamaliziwa shule zikifunguliwa. Hey, he suffered. Ikakuwa akitaka kuenda kukula anatembea kwa snow juu shule hazijafunguliwa, amefika mapema. Kufika mapema hakuna kuenda kukula kwa dining hall. Alikuwa anatembea miguu, kuko na snow nje karibu 3 miles. Alikuwa anaenda anagonga breakfast McDonald, anajibonda na anabeba kabaga kengine ka breakfast bado kabaga hizi manini ilikuwa inaitwa steak. Steak alisema inaitwa steak. Alikuwa anakula steak, bagel iko na steak ndani, na anabeba hiyo ndio anakula lunch, na akikula lunch hakuna kukula sijui dinner. Pale shule walikuwa na ka microwave, anapika kakahawa kake, alikuwa amebeba tu majani. Haizi piga simu home, hana simu, hajui, hakuna watu shule, ni security na officials kadhaa wenye wako shule shule. International lady mwenye alimreceive alimsaidia akaingia kwa madormitory, na hiyo ni favor, alifaa kuikuja the day of the opening. Ha, my friend, walifungua shule, akalipa school fees yake, alisaidiwa na watu tu hapa pale kuregister. Jamaa alisuffer wiki 2 baridi baridi na kukaa peke yake kwa building mzima. Building mzima ni kiskyscraper, karibu ikae skyscraper ya 10 floors, ako 7th floor, anaishi peke yake, baridi, AC ilikuwa imekatwa. Jamaa alikuwa anajifunika blanket kaa 3 na alikuwa analala na sweta kaa 2. Anashinda pale, hakuwa na laptop ya mtu, hakuwa na anything, nothing. Saa ingine mchana anaenda kuzurura kidogo shule kuonaona vitu nini. Kitu ilimkeep sane, akizunguka shule alienda akaona ball ya bake kwa basketball court. Ilikuwa tu imeabandoniwa hapo na ilikuwa poa. Alisema hiyo basketball ndio ilimkeep sane. Alikuwa anaenda pale anacheza bake peke yake for almost 3-4 hours. Alisema by the time shule zilifunguliwa alikuwa one of the best shooters kwa bake. Alikuwa fiti kushoot peke yake juu alikuwa kiprako peke yake, yani kujikeep busy. Huyu msee aliumia. Shule zikaanza, akaanza anaishi dorm. Remember amelipa school fees full, lakini kitu ajui next semester atalipa school fees aje. Ndio aliambiwa na wasee Kenya, we ukienda pale make sure umetafuta hiyo kitu inaitwa social na uambie shule ikupe, alafu uanze kufikiria job utapataje. Kupewa social imeandikwa can only work with an authorization. Anauliza shule, ni aje job? Akaambiwa job hauwezi pata sahi, lazima tukuapplyie Work permit down the line nini nini, but ndio hii social itabidi uende utafute license. Juu license hiyo time social lazima ukuwe nayo. Akapewa leta, akaenda akapata social yake, akang'ang'ana na hiyo semester, akang'ang'ana nayo. At least alikuwa nakula huko kwa dining hall, kwa nini eating place, ilikuwa chakula mzuri sana. Jamaa alinona hiyo semester, hata Kenya hakuwa nakula hivyo, lakini ye hajui, alikuwa anajishindisha, anashindwa atatoa wapi $6,000 ya next semester. Alikuwa anatafuta kazi, ndio akaanza kucommunicate na email na simu simu, anapigia mabeshte wake wako state ingine. Ndio anaambiwa, buda, ulienda shule mbaya, ulienda state mbaya, ulienda si state mbaya, ulienda town mbaya, iko mbali na everyone, hakuna Wakenya hata huko, hakuna watu weusi, utasaidika aje? Akaambia, we figure out, tafuta job huko nje, figure out ujue venye utapata tu job nje. Ndio akapata job ya kukata miti. Alikuwa anachapa job na mameki, saa ile yako free. Job ngumu ngumu ya kukata miti. Hey, ile mnaenda mna landscape mahali kichaka kabla nyumba ijengwe. Hiyo ndio kazi alipata. So anaenda part time, anatoka, anapanda bus, saa zingine anapewa maride. Kuna time alisema aliwalk almost 10 miles kufika kwa dormitory yake, juu alipewa ride na beshte yake, na beshte yake anaishi mbali, si beshte yake meki walikuwa na do job na yeye. Akaambiwa, My friend, you have to walk, man, you have to." Alitembea 10 miles, alifika dom karibu midnight akitembea miguu, baridi noma, lakini alianza kuingiza kakitu. Semester ikaisha hivyo, akiumia, aking'ang'ana, hakupita hata vizuri, na lazima ukuwe umemaintain 12 credit hours siku hizo. Hey, jamaa aliumia. Hey, ndio wakafunga shule. Hey, akabaki tena kwa dormitory peke yake, lakini this time akachukua more classes. Hawakukaa sana venye walifunga shule, ilikuwa ka break ka wiki hivi, summer break ndio ilikuwa. After that ndio walikuwa break for maybe a month or two, lakini ilikuwa alikuja fall ikienda kuanza hivi ya huku North Carolina, so huko kulikuwa baridi na kulikuwa kumeanza kusnow, kulikuwa noma. Hiyo timeline sijui ilikuwaje, but the next semester haikuwa summer, ilikuwa I think bado hizo ma January, February hivi, kitu kama hiyo. So alikula winter kabla mwaka iishe, na akaendelea kukula winter kidogo mwaka ikianza, kabla sasa waingie summer non-stop. Lakini hii venye aliingia hii semester ingine, alisema pesa inatumwa, alidanganya pesa inakuja. Wapi? Katikati ya semester amechujwa, ameambiwa, "Hey boss, lazima pesa ulipe, hatuwezi kakuweka shule na ujue uta lose status." Jamaa analala kwa madom, lakini imebidi atoke kwa madormitory. Jamaa hajui Mkenya yoyote hapo, anajua tu watu kwa masimu na mafacebook Facebook. Ndio jamaa mmoja akapigia jamaa wake akamwambia, "Buda, mimi sahii sina pa kwenda, nimechujwa shule, kuna baridi, sahii niko na bag zangu kaa mbili, vitabu hata nimeziachanisha huko juu ni nzito, nimepanda nimeenda zangu huko Chicago sana huko town." Ameona hapa atakufa. Shule imemwambia ata lose status hiyo semester ikiisha. Jamaa ajui unaweza omba break ya one semester, hakuwa anajua. Jamaa alienda Chicago City akalala kwa bridge day one, karibu akufe ni baridi. Hey, day two alipata watu wakilala kwa bridge, but walikuwa nalala kwa bridge right under Mali ka bridge kako chini ya bridge, unapanda kwa concrete fulani hivi, alafu unakaribia barabara. Watu walikuwa nalala hapo juu, alinotice kumbe hapo juu ya magari kupita, lami iko warm, ina warm hapa side ya chini ya bridge. Hiyo usiku ndio alilala. Alisema hiyo usiku alilala karibu 10 hours kama mtoto nje na majacket zake. Day 3 alianza kufuatana na mtu homeless. Day 3 alifuatana na mtu homeless mzungu. Yeye husema huyo msee homeless ndiye alisave life yake. Guy, na usiwahi dharau mtu. Hata kama ni homeless unamuona hapo nje. He could be the very person anaweza save life yako. Usiwahi. Hata usitake jua kaa alikuwa drug addict ama alikuwa criminal ndio akajipata hapo. Usiwahi dharau. Alisema kama si huyo homeless guy, angekufa. Hakuwa anajua mtu wenye kwa simu wako out of state. Wamemwambia we kuja hii state tutakusaidia. Jamaa hata alikuwa na kado kidogo, lakini jamaa alikuwa na hana right, hajui anywhere. Ni kama mtu ametoka tu Kenya juzi, juu alikuja akaingia shule akaanza kuishi shule na wazungu, hajuani na Mkenya hata mmoja physically, anaongea nao kwa simu. Sasa kwa bridge akitaka kuongea nao aende kwa booth apige simu. I hope hiyo time si cell phone, ni kitambo. I hope atapata hao wasee kwa simu akiwa home. So aache message, hao wasee hawezi mpigia juu atahave kupiga kwa hiyo booth. Jamaa isipokuwa niwe msee homeless, walienda tena kwa gas station kununua macrisps crisps. Huyu jamaa alimwambia, hey, I can help you buy some food. Let's go. Wakakuwa mabeshte kidogo. Jamaa akamwambia, hey, today let's sleep huku kwa hiyo gas station. Ilikuwa kubwa, na hapo kando matrucks hizi zina travel zilikuwa karibu na gas station, ilikuwa karibu na exit kubwa. Haikuwa rest area, but hii gas station ilikuwa kubwa, malori zinajipanga hapo zinalala. Jamaa day one wakalala hapo karibu na gas station. Saa zingine wanaona makarao wanahepa. Jamaa alichanuliwa na huyu mzungu, alichanuliwa kabisa na huyu mzungu. Yaani wanakula, huyu mzungu naye alifurahi. Huyu mzungu alikuwa na bag, lakini huyu jamaa yetu Mkenya hakuwa na bag, hata alikuwa na tudoto wake na alikuwa amezifunga poa sana asiibiwe. So alikuwa anabaia huyu mzungu chakula every day, wana hang out. Mzungu wakajuana. Mzungu sijui alikuwa wapi, akaenda wapi, akajipata jela, ndio alijipata hapo. Mzungu alikuwa na familia, sijui alikuwa poa na nyumba, kukaenda akadivorce. Story zile za kawaida zenye wazungu huku tupe wenye homeless walikuwa na dupo, wakikaumana, wakadivorce, wakaingia kwa same story, jela nini, ndio maana wako hapo. Hey, walienda po wamekuwa mabeshte. So siku moja, si siku moja, a few days later, hata wiki haikupita, wamechill hapo kwa malori, wameamua tu wakae hapo kwa malori, kajoto kazuri kako pale, malori ziko idle. Wakiona mahali wanaweza tulia kidogo, lori, watu wa lori wamewazoea, wanajua wanataka kuhang out hapa juu ya injini ya lori, unaniget. But saa ingine makarao wakikam inabidi wahepe, but nikaa walikuwa najua kusurvive. Chakula gas station, jamaa mzungu anaombaomba hapo mchana. Huyu Mkenya wetu alikuwa anakaa chokora after a few days, hata unge mnotice anakaa chokora, ananuka, lakini mzungu wetu alimchanua. Wakaenda kuoga kwa gas station, mnalipa kaa $5, mnaenda mnaoga, free shower. Saa ingine wananyimwa kukiwa na mtu mbaya kwa shift, but mtu ana understand, naona hawa ni beggars, wanalipa kuoga, wacha waoge. Jamaa alichanuliwa, kitu hakuwa anaosha ni nguo, although kuna gas station zinata washer and dryer, but Siku moja ametulia hapo tu. Wase madriver wanatoka kwa gas station wanaenda kulala sasa. Kwa nini? Kwa lori zao. My friend, huyu jamaa alisikia tu msee akiongea na kibase tu fulani. Ai, kusikia mtu akiongea kwa simu, kwanza ako na cell phone. Cell phone zilikuwa zimeanza kuingia but hazikuwa so popular. Zilikuwa watu few. Nakumbuka hiyo time hata Raleigh mwenye alikuwa amenihost alikuwa na cell phone, jamaa wangu. Na zilikuwa expire, hazikuwa necessary. Hata mimi nilikuwa nashindwa cell phone ni ya nini? Hiyo Babylon system. Kwa nasema si nikuwe tu na simu ya, hatukuwa tumejua kwanza cell phone zitakuwa. Do you know watu wangu Kenya cell phone nikaa watu Kenya walizoea na kupata cell phones wengi sana mapema kutuliko sisi huku. Juu hapa zilikuwa too expensive. First of all, plan za cell phone zilikuwa so expensive. Ukiblanda umiss payment noma, ina double price. Sasa ilikuwa noma. Na pia simu ilikuwa ngori. But watu walikuwa wameanza kuwa nazo. So jamaa akasikia jamaa akiongea. Shindwa na hiyo si ni Kiswahili. Jamani, modo ne, yeah, tunakuanga, yeah, hata niko huku Chicago ndio nina nini nilale kidogo. Oh, guy. Jamaa kaona guy, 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 guy. Huyu anaongea Kiswahili. Hii jamaa kaambia mse, hey, oya, oya. Ai, huyu jamaa akageuka mwenye anaenda kwa lori yake. Kwanza alishtuka. Shindo mse mchafu hivi. Hey, oya. Kwani wewe ni Mkenya? Mi ni Mkenya. Ai, kwani unaishi nje? Na wase? Naishi nje for the last 1 week nimekuwa nikiishi nje mtu wangu. Umetoka wapi? Unaishi wapi? Unaenda wapi? Mimi nilikuwa student wa university fulani fulani na huko juu town fulani. Kikaumana, nimeishiwa, nimefukuzwa shule, job yangu ilikuwa ya kukata miti, iko huko siwezi enda job, nilijipata nikiwa homeless. Juu nilikuwa naishi shule na sijui mtu. Nimekaa huku kwa mabarabara, kwa mabridge the whole week. Hata huyu mzungu best yangu mzungu akamsalimia. Ndio ameni save, nimesurvive huku. Jamaa akampatia explanation. Hauna mtu Amerika? Niko tu na mabeshte na huko Boston na huko sijui wapi. Hata hawachukui simu, hawawezi rudisha juu hata sina simu, simu zao ni za nyumba. Nini nini. Guy, hauna mtu? Haujui mtu? Sijui mtu. Sahi hata we ndio Mkenya wa kwanza nimeona for like almost 2 semesters. Nilikuwa shule wazungu, hata weusi nimewaonea huku kwa city. Nimeumia mtu wangu, nimeumia. Nimeumia, nisaidie bana. Jamaa wangu wa lori. Hey. Kwanza akamwambia hebu tuende mkule kitu. Akanunulia dina, kulikuwa kumeanza kuwa dark dark. Kanunulia dina, huyu mzungu aka explain kila kitu venye huyu jamaa nini walikutana. Mzungu akapewa kambao kake. Mzungu akaenda, jamaa akamwambia you know what, wewe venye nitadu utaingia kwa lori yangu. Mtu wangu, una bahati sana. Ungekaa hapa hivi, usa ulikuwa una expect unakaaje siku 7 nje? Ungetafuta, ungeongea, uniongee home, niambie watu home niko homeless aje? Jamaa alikuwa ameanza kukonda within a week. Jamaa ndio alikuwa naogaoga pale kwa gas station, but huyu msee wetu alikuwa amechapa. Alimwambia ingia kwa lori, panda hapa juu lala. Mimi ninaishi Georgia, nimetoa mzigo huku Georgia, tunaenda na wewe mpaka Texas. After Texas tunarudi na wewe Georgia. Juu alikuwa anapeleka mzigo Texas. Wakaenda akajiintroduce, wakajuana, akamwambia mi nimetoka, akakuta guy wametoka place town moja but hawakuwahi juana.
Yaani tumekuwa town moja hiyo miaka yote, hatukuwa ijuana. We ni wa isto gani hii? We ni aga. Hey, hata wanashangaa na hatukuwa ipatana. Kweli dunia ni ndogo. Wakaanza kuongea mpaka wakaanza kujua watu wanajua. Ah, unajua huyu? Eh, namjua. Unajua huyu? Ah, ya. Jamaa akamwambia yeye alimaliza shule nini nini, na huyu jamaa wa lori akampea pia story yake. Akamwambia na mimi nilikujanga huku kaa visitor, nilikaa karibu 1 year nikikimbia tu, nikitafuta mbinu na mbinu, nikang'ang'ana kabla nipate pepa, nipate sijui nini, ilikuwa kaa 2 years. Story akapeana, unapata kila mtu ako na story yake. Hiyo jamaa akatulia. Hiyo usiku huyu jamaa kwa lori, mpaka huyu jamaa Mkenya alikuwa wa lori, karibu adhanie huyu jamaa amekufa. Jamaa alilala karibu 12-14 hours straight straight. Juu jamaa alienda akasimama akatake nap na akaendelea. Jamaa alijishtukia karibu 12 hours down, ndio jamaa aliamka. Hey, jamaa ndio aliamka akakuwa fresh mzuri. Jamaa alikuwa ni kaa anakufa man, mwili ka rejuvenate. Wakakula, akaenda mahali kwa rest area, akaoshewa nguo kwa hizo ma laundry place, mnalipa, mnaosha nguo zenyu. Jamaa akaketi huko, wakaketi huko rest area after walidrop mzigo nini, wakarudi Georgia. Georgia, jamaa akafika Georgia akaintroduciwa na mabeshte wake wa huyu jamaa lori. Jamaa alikuwa ametake break 1 week, akaiextend ikuwe 2 weeks juu ya huyu jamaa. Jamaa akasaidika pale, akaambiwa we na huyu mse wangu wa lori, we nitakuhost, nyumba ndio hii, chakula nitajaza kwa fridge, mabeshte wangu ndio hao. Akaenda mabash kadhaa, akajuana na watu, akaambiwa wewe hiyo shule sahau for now, sahau ka ulikuja shule, sijui hata ulienda huko kufanya nini. Ungeenda tu straight kwa mabeshte wako wa Boston, au ungeenda hiyo shule? Unaenda shule ulikuwa ujilipie upate doa. Je, akasema mi nilikuwa nadhania nikikuja huku nitapata job nijilipie hiyo 8,000 6,000 a semester, ujilipie aje? Yeye alisema mi nilidhania nitapata job niweze kulipa school fees, si ndio hivyo? Si uambiwa Kenya. So huyu jamaa ndiye alikuwa amechanuka Kenya akajileta US, but alikuwa na half baked information. Ndio watu wangu Kenya, ukijilete hapa ukidhania unakaa hapa unakuta pesa kwa miti, venye saa zingine tunadanganya watu udanganywa Kenya. Utakuja hapa uungue, utataka kurudi kwenyu, unaweza kufa hapa, si mchezo. Unaweza, you can literally die. Mimi karibu nikufe kwa jua, nimejipata sina ride pale downtown Raleigh, North Carolina, sijui right or left, nina sweat, naona mwili ina melt. It was 103 degrees saa 7. Nimeenda ninangoja bus, nimeshindwa, hii bus haifiki. Nikaenda kutafuta McDonald nikule kitu. Kabla nifike McDonald sikujua jua itanichoma hivyo. Hey, mablaki waliniona, couple iliniona, mablaki wakanirusha kwa van yao, wakaninunulia maji na wakaita mwenye alikuwa amenihost, alikuwa amechelewa kukuja kunichukua. Ndio nikaamua niende sijui kwa bus. My friend, karibu nikufe. Huyu msee alisaidika anyway, akasettle pale Georgia. Yeye siku hizi ako na lori kama 5 hivi, ako na familia, story moto sana. But this is how he almost died. He got homeless and almost died because hakukuja US na information poa. Yeye alijichanua mwenyewe Kenya, akachanua budake, akachangiwa visa, akabahatika, akapata, akakuja na pesa ya one semester. Hata kuja, alikuja nayo, alikuja na pesa, haikulipwa from Kenya. Alikuja nayo na akalipa. Mi hiyo pesa angejua hangeingia hiyo shule, angeingia tu mitini nayo ajipange. Na jamaa alijipanga, akajipanga, akaoa nini, oh. Hey. Yeye mwenyewe ndiye amepeana hii story watu wangu.
Otherwise, watu wangu, watu mko Kenya ama anyone out there, mkiona mtu amekuja Amerika na visa ya shule ama visitor, ama especially kani kitambo, even today people suffer a lot. Kwanza kitambo tulikuwa tunaungua. Hauna hata simu. Si hapa ushaingia hivi, umeingia WhatsApp kuambia watu oya, nimewasili. Unajua tukaa milioni 1 wenye walikuja US na wako in touch na wewe. Oya, watu wangu niko area, maselfie. Saa ngapi hiyo time? Mtu wangu unakaa kwa dormitory karibu wiki 2. Alikaa kwa dormitory wiki 2, haina AC, baridi, haina joto, baridi. Aliseviwa na today mtu missionary tumekaa muko camping. Ndio akaonyeshwa McD 28 hours after kuingia. Sijui alikuwa anangojea kufe njaa ama nini. Hata kutoka kwa building ilikuwa ngumu, alikuwa anashindwa atatoka aje. Yeye alikuwa tu anaona gari za security zikipita, maybe official lecturer mmoja wawili hapa na pale. International student advisor alienda missing after kumuingiza kwa dom. Noma. Hey, watu wangu kueni careful. Mkiona mtu yoyote ameishi Amerika, watu wangu, ama any other country, watu wangu, hey, respect. Shida tumekapitia. Na sisemi watu wa green card, watu wa green card wengi wamekuja hapa na pepa, wako very spoiled. Wengi hawajuangi hizi story. Sorry to say, kawe ni mtu wa green card, sorry to say. Ndio wengine wenyu mmeumia, lakini hamjaumia. Hey, hamjaumia kama haukuhave kung'ang'ana, kucheza cheza na license yako, kucheza cheza na social yako, kujaza mapepa hapa na pale ukijua unaweza shikwa. Unazijaza ndio upate job, unajaza ndio na unajipeleka DMV na unapata license. Mnajua kuna watu hawaku make, walienda huko wakashikwa. Noma. Mtu amekuja hapa kitambo especially, ama mtu hata amekuja recently na ameng'ang'ana na amefika kwenye amefika bila hiyo green card. Ai, ai, ai. Noma, wao ukapitia, wengi wao, si wote, wengi wao ukapitia mbaya. Heshimu mtu yote ametoka nje ya Kenya akaenda akaishi. Heshimu, heshimu watu wangu. Huyu ni Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.